Wanataka katiba mpya. Wenzao walikuwa wameshasema katiba mpya isubiri tumalize uchaguzi, ili watu wengi zaidi wa Tanzania wajue tunaandika katiba ya namna gani. Sasa hilo ndilo tunahangaika nalo kwa sasa. Katiba haiwezekani. Sasa wanasema, wana msemo wao kwa Kiingereza. Wao wanajua sana Kiingereza, hawana msemo wa Kiswahili. Wanasema no reform no election. Kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi, wanasema. Sasa mimi hapa leo kupitia kwenu nataka niwaambie uchaguzi lazima utafanyika. Na wale waliosikia kwamba uchaguzi hautafanyika eti mpaka reform, hiyo ni ndoto ya mchana. Uchaguzi utafanyika, Watanzania wote nataka wajue na wajiandae, na CCM tujiandae kuwashinda kwa kishindo. Sisi ni wadau wa uchaguzi. Kazi yetu ni kukamata dola tuitumie kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika maisha ya watu. Kwa hiyo hatuwezi kuambiwa hakuna uchaguzi. Wao kama wanataka kutoingia kwenye uchaguzi, bahati mbaya sisi tunawakaribisha kwa sababu uwezo wa kuwashinda tunao kabisa. Wanatusingizia, oh, unajua hao wanaiba. Wanaiba nini? Tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna mitaa hawakupata mtu hata mmoja wa kusimamisha. Ni uongo. Kule vijijini ndio kabisa. Sasa mtu ambaye hata mtu wa kusimamisha kwenye mtaa na kijiji atakushinda namna gani? Ni muujiza au ni kitu gani?